Suratul Qiyama imeteremka Makka. Sura hii tukufu inasimulia habari za kufufuliwa watu na kuhesabiwa na habari za kiyama na vitisho vyake. Kisha inampa moyo Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwa Qur'an inakusanywa yote katika kifua chake, na sura ikageuka kuwakemea hao wanaopenda yapitayo njia ya duniani wakaacha ya akhera, na ikalinganisha baina ya nyuso za waumini zenye kung'aa na nyuso za makafiri zilizokunjana. Na imezungumzia pia hali ya mtu aliye mguu mmoja huko kaburini na alionayo ya upungufu katika yaliyokuwa yakimlazimu, hata akawa kama kwamba anadhani kuwa hatahesabiwa yeye. Na mwishowe sura imehitimisha kwa dalili zinazopelekea lazima tuamini kuwa kufufuliwa kupo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
لا أقسم بيوم القيامة
Ninaapa kwa siku ya kiyama,
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
na ninaapa kwa nafsi inayojilaumu.
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟
Anadhani mtu kuwa sisi hatutaikusanya mifupa yake?
بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Kwani sisi tunaweza hata kuziweka sawa sawa ncha za vidole vyake.
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
Lakini mtu anataka tu kuendelea na maasi kwa siku zilioko mbele yake.
يسأل أيان يوم القيامة.
Anauliza, lini itakuwa hiyo siku ya kiyama?
فإذا برق البصر
Basi jicho litapodawaa,
وخسف القمر
na mwezi utapopatwa,
وجمع الشمس والقمر
na likakusanywa jua na mwezi.
يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟
Siku hiyo mtu atasema, yako wapi makimbilio?
كلا لا وزر.
La, hapana pa kukimbilia.
إلى ربك يومئذ المستقر.
Siku hiyo pakutua ni kwa Mola wako mlezi tu.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Siku hiyo ataambiwa aliyoyatanguliza na aliyoyaakhirisha.
بل الإنسان على نفسه بصيرة
Bali mtu ni hoja juu ya nafsi yake,
ولو ألقى معاذيره.
na ingawa atatoa chungu ya udhuru.
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
Usiutikisie huu wahi ulimi wako kwa kuufanyia haraka.
إن علينا جمعه وقرآنه.
Hakika ni juu yetu kuukusanya na kusomesha.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Tunapousoma basi nawe fuatiliza kusoma kwake.
ثم إن علينا بيانه.
Kisha ni juu yetu kuubainisha.
كلا بل تحبون العاجلة
Hasha, bali nyinyi mnapenda maisha ya duniani
وتذرون الآخرة.
na mnaacha maisha ya akhera.
وجوه يومئذ ناضرة
Zipo nyuso siku hiyo zitaong'ara,
إلى ربها ناظرة.
zinamwangalia Mola wao mlezi.
ووجوه يومئذ باسرة
Na zipo nyuso siku hiyo zitakaokunjana,
تظن أن يفعل بها فاقرة.
zitajua ya kuwa zitafikiwa na livunjalo uti wa mgongo.
كلا إذا بلغت التراقي.
La hasha, itakapofikia kwenye mafupa ya koo.
وقيل من راق.
Na pakasemwa, nani wa kumganga?
وظن أنه الفراق.
Na mwenyewe akajua kwa hakika kuwa huko ndiko kufariki.
والتفت الساق بالساق.
Na utapoambatishwa muundi kwa muundi,
إلى ربك يومئذ المساق.
siku hiyo ndiyo kuchungwa kupelekwa kwa Mola wako mlezi.
فلا صدق ولا صلى.
Kwa sababu hakusadiki wala hakusali,
ولكن كذب وتولى.
bali alikanusha na akageuka.
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Kisha akenda kwa ahali zake kwa matao.
أولى لك فأولى.
Ole wako, ole wako.
ثم أولى لك فأولى.
Kisha ole wako, ole wako.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟
Ati anadhani binadamu kuwa ataachwa bure?
ألم يك نطفة من مني يمنى؟
Kwani hakuwa yeye tone ya manii lililoshushwa?
ثم كان علقة فخلق فسوى.
Kisha akawa kidonge cha damu, tena Mwenyezi Mungu akamuumba na akamtengeneza vilivyo.
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Kisha akamfanya namna mbili, mwanamume na mwanamke.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Je, huyo hakuwa ni muweza wa kufufua wafu?